Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Bwana Yesu, ninakusihi sasa kwa utukufu wako wa milele, shuka wasaidie watu wako, shuka wafungue watu wako, pepo waliozuia uzao, pepo wanaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, roho ya maskini leleta utumwa ambaye amesababisha watu wako kupita pabaya, lipuka, ondoka, ondoka kwenye anga, in the mighty name of Jesus.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Nataka niseme juu ya zaka na dhabihu. Malaki sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 12. Zaka na dhabihu ni sadaka, au mngesema fungu la 10 na sadaka, ambao watu wengine watasemaga sadaka ya kawaida, lakini kwa Mungu hakuna sadaka ya kawaida. Mstari ule wa 7 Malaki 3 nasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, tukurudie kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Sema amina. Kati ya vitu ambavyo Mungu ameweka, kajiweka wazi kwa ahadi, ni juu ya zaka na dhabihu, ama fungu la 10 na sadaka. Ina ahadi ndani yake, lakini na misingi mikubwa miwili: kulipa zaka kamili, alafu namba 2 unalipa kwa wakati. Ukishafanya hivyo, angalia Mungu anachukua nafasi. Anasemaje? Mstari wa 11 na wa 12 una ahadi moja. Mungu anaenda kusimamia juu ya maadui wa uchumi wako. Umeona ule mstari wa 11? Anasema nami kwa ajili yenu. Yaani Mungu anageuka kuwa mlinzi wako. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Kuna roho zinazokula uchumi wa watu. Alafu anasema kabisa wala hata haribu mazao ya ardhi yenu. Si ni uchumi huo? Ni uchumi, si uchumi? Zabibu ni uchumi, si uchumi? Alafu anasema hazitapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba. Maana yake leo angalia wadudu ambavyo hata tangu ulipokuwa unalelewa ulikuwa huwaonagi. Leo chochote unachopanda lazima ukutane na wadudu wanakula, na isipowahiwa dawa uvuni. Lakini Mungu anasema kwa ajili ya mtu anayetoa zaka kamili na wakati, atamkemea yeye. Mungu anamkemea yeye alaye. Ahadi nyingine, mstari wa 12. Angalia hapa, anaongelea kibinadamu, si tu kiroho. Anasema na mataifa yote watawaiteni heri. Mataifa si wanadamu wengine ambao hawamjui Mungu. Watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana. Sasa mtu mwingine anasema labda ni maandiko tu, nitapendezaje? Sikiliza, mimi nilikuwa maskini kabisa, ambaye hata kodi ya nyumba ilikuwa nashindwa kulipa.
Lakini leo mimi ni tajiri kabisa. Na fungu la 10 sijaacha kutoa. Na dhabihu sitaacha kutoa. Hata kama unampenda Mungu, hawezi kukuvusha from nowhere kwa sababu tu unampenda. Mungu ukimpenda atakufundisha, atakupa miko. Kuna roho inayefungaga watu juu ya maisha yao. Si kwamba watu hawampendi Mungu na kwamba hawapendi kutoa. Kuna mambo mawili. Kuna watu wanatoa halafu wanachunguza hiyo madhabahu, wanaona hayafanyiki vitu ambavyo yanafanyika, anakatishwa tamaa. Nataka nikuulize, wewe ulikuwa unampa mtumishi ama unawapa watumishi hiyo sadaka au unampa Mungu? Mpe Mungu. Kama Mungu hataki atakwambia usitoe hapa, toa kwa mtu fulani. Maana zaka na dhabihu sio za wachungaji, ni za mchungaji mkuu wa kondoo Yesu Kristo. Mimi kuna mambo Mungu aliniongoza, nampelekea mtu sadaka yangu. Sadaka mahali ambapo Mungu alinisemesha. Na mtu alikuja kufanyaga mkutano miaka ya nyuma Arusha. Akaniambia chukua kitu fulani na kitu fulani, peleka kwenye hiyo huduma hiyo mtumishi. Simfahamu. Ni mzungu. Miaka hiyo wakati Mungu ananifundisha nikatoa zaka na dhabihu. Aliyeamuru sio mtumishi, aliyeamuru ni nani? Ni Mungu anayewaita watumishi. Sasa kifungo kingine ni hichi. Kuna watu wengi waliendaga kwa waganga wa kienyeji. Ni sawa? Na huko walikuwa wanatoa sadaka. Nani aliendaga kwa mganga wa kienyeji asitoe sadaka? Wapo? Wapo? Hakuna. Hata kama ni kidogo utafanyaje? Utatoa. Sasa watu wanapoamua kuachana na mambo ya ushirikina, usiwe mshirika huko, ukaamua kuwa mshirika kwenye madhabahu ndani ya kanisa, ukaamua kujiunganisha na Mungu ukaokoka. Sema nikaokoka. Kajiunganisha na maisha ya wokovu. Kama hautoi zaka na dhabihu, ile nguvu ya waganga itakukamata, kwa sababu kule ulitanguliaga kwanza kutoa. Ndio maana watu wengi wanaishi maisha ya aibu kabisa. Hakuna mtu anapenda aibu. Wewe simama hapo mwaibishe mtu mwingine kama anapenda. Hata mimi sipendi. Kwa hiyo kile Biblia inasema usipotaka kutendewa usiwatendee watu wengine. Na wewe hicho ambacho unataka aibu isije, usimuonee Mungu aibu kumtolea zaka na nini na dhabihu. Tena uzuri wake ni pale unapopata. Kama hujapata unatoa nini? Na matokeo yake nini? Watu wa dunia wanaanza kunyoosha mikono, midole. Mbona wamesema wameokoka wana Mungu, mbona hawasaidii? Umesikiaga hiyo? Hizo ni lugha kutoka kuzimu zinapandua kwenye vinywa vya watu wasiomjua Mungu juu ya wewe uliomjua Mungu. Mbona hawana kitu? Mbona wanasema wana Mungu aliye mkubwa, mbona hawana kitu? Na Biblia inasema hekima ya maskini haisikilizwi. Mbona maskini wapo makanisani? Ni kwa sababu Biblia inasema Yesu alikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi. Kwa hiyo ukibaki maskini kwa sababu hutoi, huwezi kumlaumu Mungu. Mungu anambia hekima ya maskini haisikilizwi. Ndio maana watu wa mataifa wanakudharau. Na sisi tunasema hata nikifa sinaenda mbinguni tu, nilikuja sina kitu naondoka kila kitu. Huo ni uongo wa shetani. Usimwibie Mungu zaka na dhabihu ili Mungu akubariki, alinde chochote kinachoanza kwako. Na kutoka hapo hata ukizeeka ukalala pamoja na Bwana, uzao wako utaendelea kuitwa heri, maana umewekea msingi. Na Mungu atatukuzwa. Mungu hatatukanwa kwa watoto wako. Watu wengi wanadharau sana. Unangoja nikwambie, wanadharau zaka na dhabihu. Umepata mfano shilingi 1000. 1000. Fungu la 10 ni shilingi ngapi watu wa Mungu? Ni shilingi 100, lakini unaidharau. Mungu hakimbilii kutafuta hiyo hela yako ili afaidike. Mungu ni roho. Mungu halagi chakula.
Ni sawa? Mungu kwa nini ameweka hivyo? Hiyo ni sheria yake, ili mimi na wewe tunapotii aone sababu ya kutukaribia na kutufungulia milango na kutubariki, yeye ajulikane kwamba tunamcha yeye Mungu. Jamani, Mungu si ana mbuga za wanyama? Kila nchi zina utajiri wake. Tanzania tuna machimbo ya dhahabu, si ndio? Tuna watu wanalima mashamba, pamba, mazao mbalimbali kwa ajili ya uchumi, watu wanafanya biashara. Lakini Mungu anafuata na kuambia hivi, umepata 10,000, nipe mimi 1,000. Unakataa. Wewe unataka tu tukifika kanisani nasema Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Wewe umejaa neema. Mungu anasema ni kweli mimi nimejaa neema. Wewe ni Alfa na Omega. Ambia unajuaje? Mimi ndio hivyo nilivyo. Wewe ni Mwokozi. Ambia ya, ndio maana umesoma neno langu nimeokoa watu wengi. Wewe ni mponyaji, ila kwako sikuponyi, ni mwizi. Utaomba wewe na makamasi. Mwisho anasema hebu mkumbushe hata kwa ndoto. Malaika wanatumwa wanaleta faili la mafumbo ya ndoto. Unaona unaiba. Ama unaona unafanya mtihani uko darasani na wakati umeshamalizaga shule. Hujaonaga hiyo? Umekaa darasani. Alafu unafanya mitihani, mwalimu anachukua anasahisha, unaona ndoto. Alafu unatoka hapo unaletewa daftari yako tena limefunguliwa hivi. Una sifuri chini ya 100. Tena imewekwa na masikio hivi. Sifuri yenye masikio. Alafu unaamka kwenye hiyo ndoto. Nasema shetani shindwa. Asema sio shetani. Ama kama kuna watu walichezaga mpira, sema mpira. Mungu anasema kwa lugha simple. Kama ni mchezaji kama Sumbe alikuwa anachezaga mpira, ghafla utaona unacheza. Sasa hiyo unaona unacheza mpira, mnashindana na timu fulani. Unaota ndoto. Unacheza tata pa pa pa. Ghafla unapigwa goli la kwanza timu yenu. Hujakaa zuri unapigwa la pili. Hujakaa mmepigwa la tatu. Miguu yenu ni mizito, hamshindwa kufunga. La nne, la tano, unashtuka kwenye hiyo ndoto. Shetani shindwa. Mungu anasema hashindwi. Amesha kushinda wewe. Ukija kanisani sema mmeniibia Mungu zaka na dhabihu. Sema au hiyo ndoto nimeona ilikuwa nashindwa ni. Unaweza sema Sumbe asema hivi, imeandikwa wapi kwenye Biblia? Imeandikwa hivi kwenye Efeso 6, Waefeso 6 ule mstari kuanzia wa 10 nasema hivi, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Sasa ndio maana unaona unashindana mpira umeshindwa. Si ulikuwa unashindana? Hata kwenye mtihani si ulikuwa unashindana upate namba? Maana Mungu anakuambia alo, wewe bado hutimizi sheria yangu. Mimi sina kimbelembele cha kujipendekeza. Mimi si Mungu wa mazingaombwe wa kudanganya. Mimi naangalia neno langu nipate kulitimiza. Mungu haangalii mtu, anaangalia mtu anayeangalia neno lake. Analituma neno lake, alafu huyo mwanadamu alitendee kazi. Ndipo Mungu aanze step by step kwa ajili ya huyo mtu. Kukuokoa, anaweza kukuokoa kwa neema. Lakini kutembea kwenye sheria yake hakuna neema. Umenielewa kitu nimesema? Kutembea kwenye neno lake, fuata sheria ya neno lake, hasa lile analolileta kwa wakati. Usimwibie Mungu zaka na dhabihu ili akemee adui zako. Na si tu kukemea adui, akutengenezee njia na mazingira ya kufanikiwa. Master wa uchumi ni Mungu anayemwachilia Roho wake Mtakatifu ndani ya kanisa. Na kuna watu wanatoa fungu la 10 lakini kwa kuchelewa. Naye hiyo naye ni shida nyingine. Na watu wengine wanatoa fungu la 10 lakini si kamili. Biblia inasema toeni zaka kamili. Sasa mimi nikifundisha hiyo na mimi nataka hela yako. Mimi nataka utii wako. Na nataka niwaambie kwa nini Mungu aliye mkuu sana ambaye yuko kwenye makanisa ya kiroho duniani, maana anawajaza watoto wake na Roho Mtakatifu sawasawa na neno la Mungu. Hao watu Mungu anashuka, lakini ni maskini. Ni kwa sababu tangu Mungu alipoliacha kanisa duniani, maajenti wa kuzimu na kuzimu yenyewe ilipiga kelele na kuwalaani watu wa Mungu kusema basi hata kama wana Mungu lakini wasifanikiwe, wawe maskini. Wananena usiku mpaka wanakuja kuokoka, wanaimbaga namna hiyo. Na mimi nakutangazia maneno hayo tunayafuta. Nenda ukabarikiwe.
Nenda ukafanikiwe. Kuwa milionia sio dhambi. Tena mtu akijua Mungu ndio amemsababisha, yule mtu ni mnyenyekevu sana. Mungu akajaze ghala za maisha yako, ghala za nyumba yako, ghala za biashara yako, ghala za huduma yako. Maana si dhambi. Ndipo Mungu anapotukuzwa. Ndipo anapokuja kuchunguza, sema si hawa ni wacha Mungu, kumbe hawa wana Mungu. Baba Mungu mtakatifu, wewe ni baba wa yatima, naomba ukapite juu yao ukajidhihirishe kwao. Na wale walio wagonjwa, Bwana Yesu, fungua mbingu, achilia uungu wako, waguse watu wako. Walionenewa mapoza kwenye maisha yao, walionenewa mauti kwenye anga lao, walionenewa vifo kwenye uchumi wao, naomba upite kuwagusa. Waliokataliwa na jamii zao, waliokataliwa na baraka zao, nyesha mvua ya haki yako juu ya maisha yao. Walioondolewa heshima yao ndani ya maisha yao, walioaibishwa usiku na mchana, pita Bwana, waguse tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Waliokosa njia zao kuoa au kuolewa na hawajui wafanye nini, mizimu iliyowafunga wasichana na vijana ili wasioe wala kuolewa, wamekusubiri muda mrefu. Yesu, sikia kilio chao, sikia kilio chao. Wale waliokosa njia, Bwana, hawana mtu wa kuwasaidia, wanatamani wasikutende dhambi, wape wenzi wao, wape kuolewa. Yale majini yaliyowazuilia muda mrefu na wakanenewa mabaya kwamba hawatafika mahali popote, nimetubu mbele zako kwa ajili yao, maana wanastahili Bwana kutendewa haki na wewe, maana watalicha jina lako. Wamesikia sheria yako, usinyamaze juu yao Yesu, usinyamaze juu ya maisha yao. Wamekubali kugeuka kukutazama. Ondoa utasa juu yao, ondoa uziwi ndani yao, wape usikivu wa rohoni, wape kujua ulivyowapenda. Hivyo kutoka sasa, kwa kuwa wamenisikia na kwa mamlaka yako ulionipa, ninakemea majini, ninakemea majini. Ewe jini Maimuna, ewe jini Subiani, ewe jini ulioshika ufahamu wa mtu huyu, ewe jini unayeleta maskini, ninakuamuru sasa, wewe jini Makata, wewe jini Makata, uliomletea mtu huyu laana, uliomletea mtu huyu laana ya kufilisika, ya kuachika kwenye ndoa, wewe jini Maimuna, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru, achilia njia za watu hawa, achilia njia za watu hawa. Wewe chuma ulete, ambao umekuwa kiiba afya ya mtu huyu, umekuwa kiiba uchumi wa mtu huyu, wewe jini la chuma ulete, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru, achilia watu hawa. Magonjwa sugu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakukemea nguvu ya magonjwa sugu. Ninaona mtu ambaye amekamatwa uchumi wake, ninauona mkono wa adui umeshika mkono wako. Jesus, Jesus. Wewe unapokwenda kushika pesa, ninaona mbele yako mkono umekaa kama lichuma, kama lichuma hivi, ndio natangulia kukamata pesa. Wamekufilisi. Wewe chuma ulete, wewe chuma ulete, kamata na yule pale, msaidia asiangukie watu. Wewe chuma ulete, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu, ninakuamuru sasa, achilia uchumi wa watu hawa. Wameibishwa kwa sababu wamenenewa uchumi, na wengine walipelekwa kwa waganga kwa sababu tu ya sura yako.
Wanasema kwa nini ndoa yake impendeze? Kwani anafanya kazi za kiafisa? Kwana watoto wetu wanakaa tu. Wakakunenea jina lako kwa waganga na yakatumwa majini ya kukuchafua. Wewe jini uliotembea na mtu huyu kwenye anga. Yes, wewe jini unaharibu future ya mtu huyu, unaharibu jina lake, unaharibu njia zake. Ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ondoka kwenye anga lake, ondoka kwenye mikono yake, ondoka kwenye uchumi wake, ondoka kwenye ofisi yake. Roho ya wivu, roho ya wivu, roho ya wivu ulionenewa kwenye ofisi yako na watu ambao wamekuwa wameinuka juu yako wakisema ataibika, atafukuzwa kazi. Nasema kutoka sasa hiyo roho ivunjike, hiyo roho ivunjike, hiyo roho ivunjike kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, wewe uliye mtetezi wa wanadamu, wewe uliye mtetezi wa wanadamu, wewe uliye mtetezi wa kanisa, wewe uliye mtetezi wa watakatifu, wewe uliye mtetezi wa ndoa, wewe uliye mtetezi wa uzao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaamuru Bwana, kila kifungo, kifungo cha kichawi kiliofunga huduma, kiliofunga huduma, kiliofunga huduma, kiliofunga kipawa, kiliofunga kipaji, kiliofunga huduma, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna watu walikuwa na macho ya kuona wakafungiwa hicho kipaji. Kwa jina la Yesu, come out. Waliozuiliwa njia zao na hawaoni tena, kwa sababu macho yao yalitobolewa kama Samson. Macho yao yalitobolewa na adui. Narejesha macho yako, narejesha macho ya kiroho, narejesha macho ya kiroho kwa jina la Yesu. Come out in the mighty name. Come out. Kila kifungo, kila kifungo wameleta aibu kwako, roho ya aibu iliyonenewa kwenye ndoa yako, iliyonenewa kwa watoto wako, iliyonenewa kwenye ofisi. Kuna mtu anaenda kazini lakini hauzi. Unaenda kazini hauzi, lakini nyuma ulikuwa unauza. Umenenewa aibu juu ya biashara yako, umenenewa aibu juu ya njia zako. Roho ya aibu, roho ya aibu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia kanisa la Kristo, achilia wana wa Mungu, achilia wewe. Kama saidia mtu anaanguka kule nyuma. In the mighty name, come out. Wamekurushia kwenye biashara yako, wamekurushia mikosi, wamekurushia mikosi. Ndio maana ukiamkaga usiku nakuta mwili umeharibika, mwili unauma, mwili umechoka, hata hujui ufanye nini. Hata ukimeza dawa baada ya muda unaona hali inarudi tena. Ninaambiwa na Bwana, wamenena mauti, wamenena mikosi ili usifanikiwe, ili usiwe kitu chochote. Maana wanaona eti wewe una kiburi, na wakati hauna kiburi, ni wivu tu. Huo ni wivu tu, huo ni wivu tu. Nasema kwa jina la Yesu, naikemea roho ya wivu, naikemea roho ya wivu, naikemea roho ya wivu. Walinena usiolewe, unakwenda kuolewa. Walinena usioe, unakwenda kuoa. Walinena mtaji wako hautakuwa, na amuru wa mtaji ukaongezeke. In the mighty name of Jesus. Come out. Kila waliotamka la sirini, kila waliotamka neno la sirini, kila waliotamka neno la sirini, kila waliotamka neno la sirini, pangua hilo neno, pangua neno la sirini. Walinena sirini, Bwana anafunua nuruni. Walinena sirini, hautafika, hautafanikiwa. Walinena utakuwa kahaba, sema sitakuwa kahaba. Walinena utakimbia, sema sitakimbia. Walinena uwe maskini, sema sitakuwa maskini. Walinena uwe na faraka kwa watoto wako, kwa wazazi wako, sema naondoa faraka kwa jina la Yesu. Kila walilonena kinyume na wewe, iwe ni afya yako, iwe ni utu wako, iwe ni heshima yako, wamekuondolea heshima, wakakunenea mabaya, na ndio maana unapambana na ndoto mbaya.
Naharibu hiyo falme, naharibu hiyo nguvu za giza kwa jina la Yesu. Sema moto tena tena, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, kwenye afya yako. Sema tena kwa jina la Yesu. Yesu ameshuka kutetea watoto wake ambao hawakujua kwamba wamewekewa tanzi, kwamba wametegewa mitego. Leo ni finali, leo ni finali, leo ni finali. Is your day, is your day. Waliokufunga kwa maskini ili usifanikiwe, Bwana anakufungua hicho kifungo. Waliokufunga kwenye ndoa ili usifurahi, unafunguliwa hiyo ndoa. Waliokufungia watoto, watoto wanafunguliwa. Waliokufungia ujana wako ili usioe wala kuolewa, Bwana anaambia, is your day, this is your day. Come out. Kila uonevu ulionenewa kwenye maisha yako. Wengine wameondolewa vibali kazini. Ninaona kwenye kazi yenu umeondolewa kibali. Ni vile tu wewe ni mpole, ni vile tu ushindanagi na watu, lakini una maneno mengi umenenewa na umepita pagumu. Nasema kwa jina la Yesu, huo ni wivu. Hiyo roho inaondolewa kwenye ile anga la kazi yako, kwenye anga la kazi yako, kwenye anga la maisha yako, kwenye anga la ujana wako, kwenye anga la masomo yako, kwenye anga la chuo chako, inaondolewa